Ben Sirikal, tumeona video zako mingi ukisambaza Facebook, ukisambaza WhatsApp, ukiongelea, ukiita jina Babu Owino. Tafadhali tunakuambia wachana na Babu Owino. Babu Owino alikusaidia wakati mzazi wako alipigwa na panga nyumbani, wakati ulikuwa unafungiwa nyumba, ni Babu Owino alikusaidia. Leo hii umepewa handouts kwa Karauri upige Jaluo mwenzako. Hii ndio shida tuko nayo hii Kenya, na hii ndio shida tuna face kama sisi Wajaluo. Ukipewa kitu kidogo upige mwenzako, na kesho Babu Owino ndo atakuwa governor. Huyo Karauri una support. Karauri hawezi kuwa governor hii Nairobi. Karauri ni mzuri ndio, lakini unamchafulia jina. Mi nitapea Karauri onyo. Karauri, heri uende udefend city yako ya Kasarani. Hii Nairobi imeenda. Hii Nairobi ni ya Babu. Hii Nairobi, tafadhali, Ben Sirikal, kama kuna vitu Babu alikufanyia mkiwa campus, hiyo ni mambo yenyu, mnafaa mkae chini muongelee kama watu wakubwa. Na venye pia Babu ameshasema amekusaidia sana na umeamua kumchafulia jina, mimi sijui utaenda kuishi wapi Babu akipata governor, cause mimi nataka nikuhakikishie leo hii Babu atakuwa governor wa Nairobi, upende usipende, kwa sababu wana Nairobi wameamua. Na hizo vitu ambazo unasema mbaya kuhusu Babu, those are the past that nobody want to listen to. If you have grudge with Babu Owino as students, as we are talking about Babu Owino, who is a leader, who is a father, who is a husband. So please, if you cannot sell policies for Karauri, tafadhali koma Babu Owino, koma Babu Owino. Kama unaona ni ngumu, tupatane kwa ring, mimi na wewe. Ukuje na Karauri wako, mimi nikuje na Babu wangu. Juu umepiga mdomo sana, mimi nataka tupatane na wewe kwa ring, ikuwe ni Kasarani Stadium, ikuwe ni Talanta, ikuwe ni hapa Theatre Hall City Hall, tupigane. Mtu atapigwa, mtu atapigwa, ujue umelose city ya Nairobi. Mtu atashinda, huyo ndiye atakuwa governor wa Nairobi. Na ukishindwa Ben, tafadhali leta wa supporters wako wa support Babu Owino, kwa sababu mimi najua bila Babu ni tabu.